Lakini hao wanauza utu wao kwa tende na halua, wanakwenda utumwani, hawarudi. Lile gonjwa lile kwa kizungu wanaliita apedomia. Unamwona mtu yuko tayari kuuza utu wake na utaifa wake kwa tende na halua. Tende na halua inaweza kuwa ajira, inaweza kuwa uongozi, inaweza kuwa uraisi, lakini ukimwona Mtanganyika hajali utaifa wa wana wa Tanganyika na utu wao, kwa sababu anapata pesa, kwa sababu anapata utawala, kwa sababu anataka chochote, ndio ule ule unyani wa siku zile. Kwa unaweza ukaona mtu mwenye unyani anasindikizwa na mapikipiki, lakini yuko tayari apate madaraka kwa Watanganyika Dodoma, asikubaliane na Wazanzibari, awafanye Wazanzibari wanavyotaka wenzake kule Dodoma waliompa ajira. Huyu ni sayansi, ni ya kweli. Huyu ana tatizo la unyani, anayo apedomia. Sasa tutamtupia nani? Mtoto wenu akiwa kichaa hamwezi kumtupa chooni, mtahangaika aweze kupona. Kwa hiyo tunayo kazi ya kuweza kusaidia hawa watu wachache wanaokuwepo. Kinachowasumbua serikali mbili, serikali mbili ni unyani, apedomia. Jamani, hapa mbona tunazungumzia uhuru wa Wazanzibari, uhuru wa Watanganyika? Hata uhuru maana yake hawajui. Uhuru kule Tanganyika ni gwaride tarehe 9. Askari wanakanyaga ardhi, basi Watanganyika basi wangojee mpaka baada ya miezi 12 ya gwaride, ndio uhuru wao. Saa ya ukombozi, alisema Mandela, kana kwamba hatutaki minyororo inayomeremeta. Minyororo ni chuma kizuri kimepakwa nakshi, lakini itavunja mifupa yako. Haitakiwi, unatakiwa kuwa huru. Akasema, we don't want golden chains, we want freedom. Hatutaki minyororo ya dhahabu inayomeremeta, tunataka uhuru wetu. Mtu mmoja anaumwa apedomia, alikuwa waziri kiongozi. Tulikuja hapa na mwenzangu tukasema tukiwachoma moto Wazanzibari wakalipuka, na sisi Watanganyika tutaambulia hapo hapo, maana wenzetu hao wamelala usingizi zaidi, ambayo ni kweli. Kwa hiyo nikamweka pale, nikamwambia ndugu yangu, hili kuingiza mafuta katika muungano, hivi ninyi mna akili sawa sawa? Kwa sababu haya mafuta aliweka Mungu. Kule Umoja wa Mataifa niliona watu wana visiwa vya nukta vina watu 60,000, lakini ni taifa linamwakilisha Umoja wa Mataifa na heshima ile ile kama mataifa makubwa. Zanzibar ina watu zaidi ya milioni. Zanzibar walitangulia kupata akili, ndio tochi iliyomulika hata pori la huko kwetu Tanganyika. Sasa ninyi mnakubali kuingiza haya mafuta katika muungano, hivi Mungu atawaacha? Kwa sababu Mungu anajua ni lini taifa lake analolipenda kule mbinguni la Wazanzibari litakapokuwa na watu milioni 20. Masuala ya nyumba tutavunja zote hizi kujenga nyumba ndefu zinazokwenda angani. Watakaa sasa, watakula nini? Nikamwambia yule bwana waziri kiongozi, ndio maana ameweka mafuta ili itakapokuwa wako wengi na nini kama inavyompendeza yeye huko mbinguni, Wazanzibari watatangaza wale wanaotaka mafuta njoni. Kwa hiyo lakini meli zenu zilete mchele, zilete mafuta, zilete sukari, yani wataishi kwa raha kwa miaka yote mpaka siku ya Kiyama kwa sababu ya hayo mafuta. Kwa hiyo toweni kwenye muungano mara moja. Alisikitika, alifadhaika sana yule bwana, lakini kwenye bunge la katiba anatetea muungano. He! Nikajua apedomia ni unyani. Kwa hiyo afadhali ukose kila kitu kama alivyosema Mandela, lakini uwe huru. Mimi mwenzenu wamenitupa gerezani mara 43. Wamenifunga mara 3, navaa namba gerezani.
Kwa ajili ya kutetea haki ya uhuru wa wana wa Tanganyika na wana wa Zanzibar. Kule gerezani ukibebwa na kalandinga unapelekwa mahakamani kurudishwa, unatamani watu walio huru hawana viatu pekupeku, hata kama walilala na njaa, lakini wana uhuru wao.